We love, kwa sababu tunapenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunafanya nini? Tunapenda vitu, tunapenda ule uongo, kwa sababu tunapenda mambo yale ambayo yanayetufavor upande wetu. Bwana asifiwe sana. That the moment that sisi tunapenda, tuko hapo hapo. We are playing there. Hallelujah. Na hapo mahali ambapo tunapopenda Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana. That one is the time that we are turning away from the truth. Bwana asifiwe sana. We are turning away from the love of the first one. Hallelujah. And the love of the first one, when any man or any woman, Bwana asifiwe sana, anapo depart from the love of the first one, Bwana asifiwe sana, jua kwamba matarajio yake yote ni kwisha. Yeye afanye nini? Yeye hayupo tena, yeye hayupo. Now the moment we love this spirit of deceiving, deceit, Bwana asifiwe sana. Na tumeambiwaje? Tumeambiwa kwamba many will turn away from the truth of faith. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya rebellious. Bwana asifiwe sana. Because of rebellion inakufanya unaondoka. Bwana asifiwe sana. Mungu anakutaka wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka nini? Anataka mimi. Mungu anataka nini? Ananitaka mimi. You personal. Ndio Mungu anataka. Hataki vitu zingine, anataka wewe. Wakati ambapo wewe uko kando kando na yeye. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vizuri sana katika Job, I think 7 or 1 there. Nasema kwamba wakati ambapo shetani alikuwa anatoka kuna randa, anatoka mzunguko wake, anatoka nini? Mzunguko.